Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais imekuja na mpango kabambe wa elimu ya umma kuhusu masuala ya Muungano. Na tumekubaliana kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba kuanzia sasa, kuanzia sio sasa, kuanzia mwaka maadhimisho mwaka uliopita, na tutaendelea hivyo muda wote mpaka maadhimisho mengine, suala la elimu kwa umma kuhusu Muungano litakuwa ni endelevu. Hatutasubiri maadhimisho ndio tuandae program za elimu kwa umma kwa ajili ya Muungano. Na hivyo katika mpango huo kabambe wa elimu ya umma kuhusu Muungano tumejipanga kuwafikia makundi yote, ikiwemo kundi muhimu la waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, kilichotufanya tuje hapa leo ni mambo mawili. Kupitia ni jambo moja, kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni utekelezaji wa mpango kabambe kuhusu elimu ya umma kuhusu Muungano kwa makundi mbalimbali katika jamii. Hiyo ndio dhamira yetu ya leo. Na mimi baada ya utangulizi huu nitatoa nafasi hiyo kwa wataalamu waweze kutupitisha katika mada zilizoandaliwa ili kutimiza lengo hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu kabambe umegusa maeneo mbalimbali, na nimeeleza kwamba kwa kuwa lengo kubwa ni kuwagusa vijana ambao wengi ndio wana changamoto hiyo, kwa kiasi kubwa mpango wetu umekwenda kulenga katika maeneo ambayo yanawagusa vijana. Na maeneo hayo mfano ni masuala ya elimu. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia elimu tunazungumzia katika ngazi zote, kuanzia ngazi za msingi, ngazi za sekondari mpaka vyuo vikuu. Tumeshaanza programu mbalimbali za elimu kwa umma katika maeneo hayo, ikiwemo tulifanya hivi karibuni kongamano kubwa la wanafunzi wa vyuo vikuu hapa Zanzibar, na hivi karibuni tunatarajia kufanya hivyo Dar es Salaam. Lakini vile vile inakwenda kugusa maeneo ya michezo na burudani. Tumeshaandaa na tumeshaelekeza kwa kushirikiana na wizara husika, Wizara ya Michezo na Utamaduni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Michezo na Utamaduni ya Zanzibar, kuhakikisha kwamba utekelezaji wa maagizo ya viongozi wetu wakuu ya kuhakikisha michezo yote itakayokuwa inatekelezwa na kuchezwa katika nchi yetu inazingatia umuhimu wa kurudisha mashindano katika michezo ambayo haina iliyokuwa bado ipo, kuimarisha, na ambayo hamna, kuanzisha michezo ya mashindano ya Muungano. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, tuna Muungano Caravan ambayo tunaizindua mwakani tukijaliwa. Tunatarajia kupita katika mikoa yote kwenye huu msafara ambao utahusisha wasanii mbalimbali na burudani mbalimbali ili kupeleka elimu kuhusu masuala ya Muungano. Tuna mkakati kabambe kwenye mitandao ya kijamii ambao tunajua ni eneo ambalo vile vile linagusa vijana. Lakini waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, nyinyi ni wawakilishi wa vijana na wazee. Na kama nilivyoeleza kwamba ni kweli kwamba changamoto hii ni ya vijana zaidi, lakini hata watu wazima baadhi yao tunayo changamoto hii. Hivyo kwa nafasi zenu mkiwa kama wawakilishi wa wananchi wa rika zote, tunaamini kwamba baada ya taaluma hii ya leo mtasaidia sana nchi yetu katika kuhakikisha kwamba mnafanya kila linalowezekana ili elimu hii iweze kushuka kwa wananchi wetu.